Abu Hamid al-Ghazali, mmoja katika wanachuoni wakubwa, Hujjatul Islam. Msomeni Ghazali muone kazi yake aliyoifanya. Na hawa watu tunawataja hawakuishi sana, hawakuishi umri mrefu, umri wao ulikuwa mdogo tu, lakini kitu walichokiacha katika mambo makubwa. Siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja alimuota usingizini, na ndoto ni wahi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni moja katika zile njia za Mwenyezi Mungu kuwafunulia mitume wake, lakini mtume akisema lam yabqa min almubashirati, haikubakia katika mubashirati vitu ambavyo vyenye kumpa mtu habari njema, ila rua, isipokuwa hizi ndoto. Hizi ndoto shani yake ni kubwa. Hizi ndoto ni message, ni risala, ni barua Mungu anakuletea. Ndio maana mtume akisema ukiona ndoto njema muombe Mwenyezi Mungu aijalie itahaqqaq. Ukiota ndoto mbaya muombe Mwenyezi Mungu akukinge nayo, kwa sababu ndoto kuna mambo ndani yake. Sasa Abu Hamid al-Ghazali alipokufa, yuko bwana mmoja alimuota Abu Hamid, akamuuliza kaifa haluka ba'da wafatika ma'a liqa'i llah, hali yako ikoje baada ya kukutana na Mola wako huko, tupe habari. Abu Hamid al-Ghazali akamwambia laqad afa anni rahimani, Mwenyezi Mungu amenisamehe makosa yangu, amenirehemu, niko pahala pazuri, nipo pahala pema. Akamuuliza wabima, kwa kazi gani uliyoifanya, kwa amali gani uliyotenda, kwa kitu gani kilichokupelekea hapo? Tulizungumza mfano kama huo, Imam Shafi alipokufa alionekana katika ndoto, akaulizwa kaifa haluka ba'da liqa'i llah, akamwambia laqad akramani. Imam Shafi amenikirimu. So wabima, akakukirimu kwa nini? Anasema biqauli, kwa sababu ya neno langu, fi kitabi risala, katika kitabu changu cha risala, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim alayhi adada ma dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrihi alghafilun. Msalie sana ya Rabbi, mtakie rahma Mtume Muhammad kwa idadi ya atakaokumbuka kumfanyia jambo hilo na kwa idadi ya wale ambao watasahau pia. Neno hilo lilikuwa ghali sana, Allah kanikirimu nalo. Abu Hamid al-Ghazali anaulizwa, kwa nini umeingia katika rehma ya Allah, kwa amali gani? Anasema siku moja alikuwa anaandika katika kunakili mambo yangu ya elimu, katika ule wino ambao naandikia, akatua nzi dhubaba, katua katika ule wino, akawa anafyonza anakunywa. Basi nikastop kidogo kuandika, nikamsubiria nzi mpaka amalize ashibe, akashiba akaruka, ndio nikaendelea kuandika. Kwa kitu hiki nilichokifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanirehemu. Huruma kwa nzi. Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Unaweza ukaona kitu ni kidogo, lakini athari yake ni kubwa. The little change can change a lot, wanasema wazungu. Unaweza ukafanya jambo dogo, lakini athari yake likawa kubwa kubwa kubwa.